Nikwambie, ukiajiriwa kwenye kazi yoyote, nenda pale, anza kuangalia mapungufu ya ile ofisi, alafu uongeze thamani. Unataka kupanda cheo, alafu waongeze thamani, kazi kuomba tu, mchana usiku naomba, mifungo juu, nafunga siku 40 na mababa, maombi ya siku 10 humo. Swala sio kuomba tu, ni nini ambacho unaweza ukaongeza thamani kwenye kanisa? Ni nini ambacho unaweza ukaongeza thamani kwenye ofisi ulionayo? Ni nini ambayo unaweza ukaongeza thamani kwa mwajiriwa wako? Huwa kuna wale watu wanaomba, "Pastor, ofisi yangu hainipatii nafasi ya kuabudu Jumamosi, hainipatii nafasi ya kuja kwenye mazoezi ya kwaya, tumwombee bosi, maana shetani anamtumia." Nikwambie, kuna saa utakapoongeza thamani kwenye ile ofisi, ruhusa zinatoka tu. Nenda ukaimbe kwaya, nenda ukafungue Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo unabaniwa kwa sababu haujaadd value. Angalia kina Daniel, kina Meshach, wanakuwa wana thamani kwa kiasi kwamba mfalme mwenyewe anasema, "Ah, jamaa umeonewa. Hebu jamani, hebu jaribu tena kuabudu mara ya pili." Maana anajua thamani walionayo ni kubwa. Leo tuna watu ambao hawana thamani kwa waajiriwa wao. Akamwambia bibi yake, yani mke wa Naamani, "Laiti bwana wangu angelikuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake." Na hilo ndio neno la Bwana katika jina la Yesu, amen. Tunaona katika kisa cha Wafalme wa Pili sura ya 2, Biblia inasema Naaman alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme, alikuwa ni kiongozi. Biblia inasema alikuwa anaheshimika na bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuheshimiwa na bosi wako. Sema alikuwa anaheshimiwa na bosi wako. Angalia sifa hii. Lakini anaheshimiwa sio kwa sababu tu ni mzuri wa kuonekana. Biblia inasema alikuwa ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunapenda kutukuzwa na mabosi, na hata maombi wengi nasikia, "Pastor, niombee nikuwe cheo, nipande wadhifa." Ila Biblia inasema Naamani kilichomheshimisha si kwa sababu ya mwonekano wake, lakini ni kwa sababu ya uhodari. Sema kuwa hodari. Kama unatamani Mungu akuheshimishe mbele ya wakuu, na huwa tunasema, "Bwana, umeniahidi kuniketisha mbele ya wakuu." Lakini angalia kanuni ambayo inamfikisha Naamani kuheshimiwa na mkuu wake ni kwamba alikuwa ni hodari. Na Mungu atusaidie watu wa Manzese kuwa hodari. Na Mungu atusaidie watu ambao tunatazama YouTube kuwa hodari. Lolote unalolifanya na Mungu alipatie nguvu ya kufanyika kwa uhodari. Naamani, Biblia inasema Mungu alimshindia vita vyote alivyopigana. Kwa maana huu hodari aliyokuwa nao haukuwa wa kwake, isipokuwa ulikuwa wa Mungu. Haleluya. Sasa sikiliza, Naamani hakuwa katika taifa la Israeli. Naamani alikuwa kwa watu ambao kimsingi wanaitwa mataifa wakati wa Israeli. Lakini kama ni leo tungelisema, maana Israeli ya leo sio taifa, Israeli ya leo ni ya kiroho. Na ndio maana tunajiita sisi ni Israeli. Haleluya. Ina maana leo kama ni Naamani, tungelisema ya kwamba Naamani alikuwa ni mtu wa mataifa. Sasa mtu wa mataifa, ile Biblia inasema kwa sababu Bwana alikuwa naye. Haleluya. Huyu Mungu ambaye huwa tunamfunga kwamba ni Mungu wa Sabato, sisi ndio tuna Mungu wa kweli. Kama ni Mungu wa Wakristo, kwamba Wakristo ndio wana Mungu wa kweli.
Huyu Mungu labda wawezekana wa Waislamu, kwamba Waislamu ndio wana Mungu wa kweli. Nikwambie huyu Mungu huwa anafanya kazi na watu ambao hata kimsingi huwa tunaona sio watu wa Mungu. Biblia inasema Naamani alishinda vita sio kwa sababu yake, ila kwa sababu Mungu huyo ambaye alitangazwa kwamba ni Mungu wa Israeli alikuwa pamoja naye. Na hii inanitia moyo. Kumbe nikwambie, Mungu huyu yuko tayari na kufanya na mtu kazi mmoja mmoja, na sio kwamba ni kufanya kazi na kikundi. Haleluya. Mungu alikuwa pamoja naye. Ninakuombea wewe ambaye unasikia neema ya neno hili, Mungu awe pamoja na wewe. Mungu awe pamoja nawe. Mungu nakushindie vita vyako. Naamani akashinda vita kwa sababu alikuwa ana Mungu. Lakini Biblia inasema huyu Naamani alikuwa ana ukoma. Naamani alikuwa hodari, Naamani alipendwa, Naamani alishinda, ila kuna saa Naamani alipungukiwa. Na hii inanifundisha mimi hapa na inakufundisha na wewe kwamba pamoja na sifa nyingi alizokuwa nazo Naamani, bado Naamani alikuwa ana udhaifu. Hii inaninyenyekeza kwa kuniambia kwamba Mabamba, hata kama unaweza kufundisha, hata kama unaweza kuhubiri, hata kama umejazwa na kalama za roho za kutoa pepo, za kufufua wafu, lakini bado unaweza ukawa unapungukiwa na mambo mawili au matatu. Naam, alikuwa ana ukoma. Pamoja na uhodari ulionao wewe dada, upo ukoma ambao uko nao. Pamoja na uhodari ulionao mama, upo ukoma ambao nao. Pamoja na uhodari ulionao kaka na dada na baba, upo ukoma ambao unao. Sasa sikiliza, Naamani alikuwa na tatizo binafsi, ila mfalme alimpenda na kumnyanyulia vyeo. Lakini utagundua kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Yefta katika kitabu cha Waamuzi. Yeye alikuwa ana shida ya familia, alizaliwa na mama, Biblia inasema kahaba, ila jamii ilimkataa Yefta na kumpa nafasi ya kuwa kiongozi kwa sababu tu familia yake ni ya ukahaba, kwa sababu tu historia yake ya familia yake sio nzuri. Kuna watu wanakataliwa kwa matatizo ya wazazi. Kuna watu wanakataliwa kwa matatizo ya familia zao, koo zao. Kuna watu wanakataliwa kwa sababu hata ya kabila tu, kitu ambacho hawakuwahi kuchagua wala kupiga utokee kwenye hilo kabila, lakini wakamkataa Yefta kwa sababu ya historia ya familia yake. Lakini Naamani mwenye tatizo binafsi, Naamani mwenye shida binafsi, Yefta hana shida, mama yake ndio ana shida, lakini anakataliwa na jamii. Naamani ana shida ya moja kwa moja, lakini jamii inamkubali. Sasa sisi hatujifunze habari za Yefta. Maana yake ni nini? Ninakuombea Mungu akupatie neema kiasi kwamba hata kama una mgogoro binafsi bado ikunyanyue. Halo? Yaani neema hii ikupatie wewe hata kama wewe ndio una shida, wewe ndio uko chini, Mungu akunyanyue hata kama shida yako ni ya moja kwa moja. Mungu na akunyanyue kama Naamani. Naamani akanyanyuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakavamiwa, wakapigwa na Washamu, wakawachukua watoto, wakawachukua vijana, wakaenda nao kama kawaida, wakaanza kuwauza. Hebu piga picha maombi ya mfalme wa Washami, mchungaji wa Washami tuseme, ambaye alikuwa ni Elisha wakati huo. Ndio tunasema hapa Elisha alikuwepo. Maombi ya Elisha alikuwa ni Bwana, mbona umetuweka mateka? Bwana, mbona umetung'ang'ania katika mikono ya watu wasio wapagani? Maombi ya washiriki wa kanisa la wakati huu yalikuwa ni Bwana, mbona tunateswa na watu wengine? Bwana, mbona tunachukuliwa mateka na watu wengine? Lakini Naamani akapata nafasi ya kuweza kukaa na mateka. Yaani Mungu akaruhusu mtu kutekwa. Mungu akaruhusu mtu mmoja wa Mungu kunyanyaswa na kuwekwa kwenye mikono ya Naamani. Saa nyingine Mungu anaweza akaruhusu wewe ukaingia katika mikono, kimsingi utaiona ni ya shetani, lakini kumbe unaenda kwa faida.
Kama ni maombi ya dada yule aliyekuwa ametekwa, ni ya kusema Mungu, mbona umeniruhusu ninakaa mbali na nyumbani? Na hata huwa tunaimba turudi na nyumbani nilipotoka kabisa, sasa ninafanya nini? Ninarudi. Nikwambie, saa nyingine Mungu anaweza kuleta kitu kibaya kwa ajili ya kitu kizuri. Nimesemaje? Mungu anaweza kuleta kitu kibaya kwa ajili ya kitu kizuri. Na ndio maana jana tukajifunza Mungu alipoumba ulimwengu akasema na iwe nuru itenge tu mchana, ila giza litaendelea kuwako usiku, na bado Mungu akasema ni vyema. Yaani kwenye giza na kwenye nuru bado Mungu anasema ni vyema. Akili ya Mungu hiyo. Ingekuwa ni akili ya Mabamba ingesema tu nataka nuru. Mungu na akupe jambo baya ila jambo zuri. Nimesemaje wana maombi? Mungu na akupe jambo baya, naongea bold kwa sababu hutaki kusema Mungu na akupe jambo baya ila jambo zuri. Wewe unanisikiliza YouTube, andika hapo kwenye comment, Mungu nipe jambo baya lakini jambo zuri. Binti anatekwa ila anatekwa kwa faida. Ninakuombea Mungu akupatie mateka ila mateka ya faida. Anapoingia pale ndani, Biblia inasema yule binti akasema, bwana wangu, anamwambia sasa, huyu ni mwanamke mke wa Naamani, anamwambia mama, kama baba, laiti baba angekuwa anakaa kule kwetu, angekutana na mtu anaitwa Elisha, na huyu Elisha angeweza kumponya ugonjwa wake. Mwanzoni sikusema kichwa cha somo la leo. Kichwa cha somo la leo nilitaka tufike hapa ndio nikisema. Kichwa cha somo la leo inasema watu wenye maana lakini huwa wanasahaulika. Watu wenye maana ambao wanasahaulika. Huyu binti mfanyikazi wa ndani kwa Naamani, Biblia inasema akaenda pale akamwambia mke wa Naamani kwamba bwana wetu huyu angelikuwa kule, angekutana na nabii wa Mungu, angeponywa ukoma wake. Huyu binti hakuwahi kuandikwa. Nimefanya utafiti wangu wa kithiolojia, jina lake halifahamiki. Lakini pamoja na jina lake kutofahamika, kazi zake zinatambulika. Kuna watu wanapenda majina, wanapenda title, wanapenda kuheshimiwa, wanapenda kutambulika. Na hata saa nyingine tunashindwa hapa, ibada zinakuwa ndefu kwa sababu tunawatambua tu watu. Muombe Mungu akusaidie hata kama jina lako halitafahamika, kazi zako zifahamike. Binti mdogo anaishi jamii ya watu wengi, lakini kazi yake inafahamika. Anasema anaenda pale, haendi pale tu kuomba, kuanza kujialia kwamba Mungu mbona umenitesa, Mungu mbona umeniacha kwenye utumwa. Binti anafika pale, anaishi kwa faida, anaanza kuangalia mapungufu ya ile familia na kusema hii familia ina mapungufu, huyu baba anahitajika kukutana na nabii atakayemponya ukoma. Nikwambie, ukiajiriwa kwenye kazi yoyote, nenda pale, anza kuangalia mapungufu ya ile ofisi, alafu uongeze thamani. Unataka kupanda cheo, alafu waongeze thamani, kazi kuomba tu, mchana usiku naomba, mifungo juu, nafunga siku 40 na mababa, maombi ya siku 10 humo. Swala sio kuomba tu, ni nini ambacho unaweza ukaongeza thamani kwenye kanisa? Ni nini ambacho unaweza ukaongeza thamani kwenye ofisi ulionayo? Ni nini ambayo unaweza ukaongeza thamani kwa mwajiriwa wako? Huwa kuna wale watu wanaomba, pasta, ofisi yangu hainipatii nafasi ya kuabudu Jumamosi, hainipatii nafasi ya kuja kwenye mazoezi ya kwaya.
Tumuombee bosi, maana shetani anamtumia. Nikwambie, kuna saa utakapoongeza thamani kwenye ile ofisi, ruhusa zinatoka tu. Nenda ukaimbe kwaya, nenda ukafungue Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo unabaniwa kwa sababu hauja add value. Angalia kina Daniel, kina Meshach, wanakuwa wana thamani kwa kiasi kwamba mfalme mwenyewe anasema, jamaa umeonewa. Hebu jamani, hebu jaribu tena kuabudu mara ya pili. Maana anajua thamani walionayo ni kubwa. Leo tuna watu ambao hawana thamani kwa waajiriwa wao. Mungu na akupatie neema ya kuongeza thamani pale ulipo. Watu wa maana lakini wanasahaulika na jamii. Mdada huyu hakuimba ule wimbo kama wale walioimba. Tutawezaje kuimba wimbo wakati tuko ugenini? Hakuleta hayo, tumeyasoma kwenye lesoni iliyopita. Huyo dada hakuwa na huu wimbo. Mimi kimsingi huwa nauita ni wimbo, huwa siukubali wimbo kama huo, yani kimsingi. Wimbo ni bora nikubali nyimbo nyingine, lakini sio huo. Wanakwaya waangaza, Mungu na wabariki. Haleluya. Imagine kuna watu wanaume wazima wanaambiwa waimbe kwaya, wanasema tutawezaje kuimba wimbo wa ugenini? Lakini haka kadada kanaimba wimbo nchi ya ugenini. Anasema huyu bwana akiwa pale na Elisha ataponywa ukoma. Mungu na atupatie neema ya kukua kwa kuongeza value kwa mabwana zetu. Naamani, Biblia inasema alipendwa na bwana wake, sio kwa sababu ni handsome. Unajua kina Daudi, Biblia inasema naye Daudi alikuwa handsome. Naamani hakuna neno handsome. Naamani alipendwa na bwana wake kwa sababu alimpatia bwana wake thamani, vita ambavyo aliongoza alishinda. Kwa hiyo sio tu swala la binti, ni kwamba Naamani mwenyewe pia alikuwa na thamani kwa bosi wake, na kwa sababu yeye mwenyewe ana thamani kwa bosi wake, hata mfanyakazi wake naye analeta thamani nyumbani. Haleluya. Sasa sikiliza, Naamani alikuwa na fedha, Naamani alikuwa na cheo, Naamani alikuwa ni mkubwa. Kama ni kutibiwa, anatibiwa na madaktari bingwa, ila ugonjwa wake haukuwahi kutibiwa na madaktari bingwa isipokuwa ugonjwa, narudia kwa sababu hiyo itatoka vibaya, ugonjwa wake haukuwahi kutibiwa na madaktari bingwa. Ugonjwa wake unatibiwa na mfanyakazi wa ndani. Kuna saa fedha yako haitakuokoa. Kuna saa cheo chako hakitakuokoa. Kuna saa ni yule mtu mdogo kabisa ambaye unamchukulia poa ndiye atakayekuokoa. Hili nimelileta kwenye juma la kaya na familia, kwenye semina za familia, kwa sababu mara nyingi mimi huwa naenda kwenye nyumba. Ukifika kwenye nyumba za watu, unafanya pastoral visitation, unaanza haya, tunaingia maombi, mzee Masawe unasemaje? Unaanza kumtajia watoto wako, muombee mtoto wako, dreams za watoto zinaanza kutolewa, mfanyakazi aletee huyo ombi. Naongea uongo kweli? Na aliyenyamaza ndio huwa anafanya hivyo. Utasikia muombee mama anaumwa, yuko wapi? Msoba huko. Unaweza kumkumbuka mama anaumwa Msoba, umeshindwa kumwombea mfanyakazi. Mara nyingi watu ambao wamebeba hatima kubwa za maisha yetu ni wale watu ambao watu tunawachukulia poa. Tabia yako ya kusalimia watu kwa sababu wana fedha, kwa sababu wana cheo, kwa sababu wana mamlaka, ndio maana wanawasalimia. Na ukiwa una fedha, ukiwa una mali, ukiwa una wadhifa, usidhani watu wanakupenda. Wengine wanakupenda kwa sababu ya nafasi ulizonazo. Sikia, moja, kuna kitu kimejificha hapa, naomba wana familia mkielewe kwa huyu mfanyakazi. Mfanyakazi anamwambia kwanza mama, na ni mfanyakazi, Biblia inasema wa kike. Maana yake ni nini? Huyu mama alikuwa na uwezo wa kuishi vizuri na dada wake wa kazi. Wanawake, nimeongea maneno magumu, siseme ya nini?
Dada alikuwa na uwezo wa kuishi vizuri na mwanamke mwenzake. Ngoja niwaambie, saikolojia inasema hivi, wanawake huwa hawapendani. Hiyo ni saikolojia, na mimi nasema hivyo kwa sababu ya mimi mwana saikolojia. Wanawake huwa hawapendani, na ndio maana kuna ukubwa wa kugombana mawifi kuliko kugombana mashemeji. Yaani ukimchukua mama yangu mimi nikamweka na mke wangu, ni rahisi kugombana. Ila ukinichukua mimi ukaniweka na baba wa mke wangu, sio rahisi kugombana. Ukichukua mwanamke mke wa mtu ukamweka na wifi yake, ni rahisi kugombana. Ila ukinichukua mimi ukaniweka na shemeji yangu wa kiume, sio rahisi kugombana. Wanawake kimsingi huwa wakikaa pamoja mara nyingi huwa wanagombana gombana. Hili mtalishuhudia nyie wenyewe, si mnakaa na wafanyakazi. Anayegombana sana na mfanyakazi ni nani kama sio mama? Ni mama. Ndio anaona kama si yeye amenyooka kama rula. Yeye anajiona ni mkamilifu kuliko mfanyakazi, na huku na yeye ndio cheka, ndio maana hata anakaa na mfanyakazi. Lakini utasikia masharti, hiki chakula umepikaje? Hivi hapa umefagiaje? Utafikiri yeye anaweza. Lakini mahusiano ya huyu mama mke wa Naamani yalikuwa ni mazuri na mfanyakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukisoma masomo yetu huwa tunasahau sana ili unasikia wajane huku, watu gani huku, watu gani, watu gani. Huwa kuna watu tunawasahau ambao wana thamani kubwa kama ambavyo Naamani thamani yake na gonjwa lake ambalo halikutibiwa kwa fedha lilitibiwa na mfanyakazi. Imagine hata kadada kama kangeliomboleza tu kwamba huku tunakaaje huku ugenini, kasingeweza kumfikiria kumponya Naamani. Lakini kwa sababu kanakaa vizuri na mke wa Naamani, kanaishi vizuri na Naamani, mpaka katoto kana fly, yani kanawaza kenyewe akasema mimi nitawezaje kurudi nyumbani? Ila kanasema baba akienda akikutana na kule nyumbani, akikutana na Elisha anapona. Na ndio maana ukiangalia kisa, Naamani ndio alienda akamwacha mfanyakazi wake ndani. Lakini Naamani mpaka anafanikiwa anamwacha mdada hajapanda cheo wala kumpandisha cheo. Utasikia wengine waliofanya hivyo kina Yusufu walipandishwa nini? Cheo. Lakini dada huyo hakuwahi kupandishwa cheo, hakuwahi kutukuzwa, jina lake tumelisahau. Na hii inatufundisha ya kwamba tenda wema, nenda zako, subiri thawabu kupewa na Bwana. Haleluya. Mfanyakazi wa ndani kwa maisha mazuri aliyoishi na mama, kwa maisha mazuri aliyoishi na baba, akajua suluhisho la bosi wake. Tuishi na tuwapende wafanyakazi wetu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi na tuwapende tuliowaajiri, kwa sababu baraka zetu nyingine zinatoka kwao, hazitoki kwetu. Haleluya. Baraka zao nyingi zinatoka, baraka zetu nyingi zinatoka kwao, na sio kwamba sisi tumebarikiwa. Watu wengi wanadhani sisi ndio tumebarikiwa. Hebu tazama kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 30 fungu la 27. Biblia inasema, lakini Labani ambaye ni bosi akamwambia, hebu niruhusu niseme, nimetambua ya kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki kwa sababu yako. Hapo anamwambia Yakobo ambaye ni mfanyakazi wake. Halo. Labani kwa kukaa na Yakobo houseboy wake wa kulea kondoo zake, Labani alifanya uchawi na kujua mbona ninafanikiwa sana, mpaka akaenda kupiga ramli. Akaambiwa wewe unabarikiwa sio kwa sababu una bidii, kwa sababu yule naye ndio anabarikiwa. Maana yake ni kuna nyumba zina ulinzi sio kwa sababu yao, kwa sababu yule anayekaa naye pale ndio amebarikiwa. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu. Kuna watu wamebarikiwa sio kwa sababu wao ni waombaji wazuri, ila kwa sababu wanakaa na watu wenye baraka. Labani anamzuia Yakobo asiondoke kwa sababu amejua huu ujanja. Anasema wewe, nimegundua ninabarikiwa kwa ajili yako. Wewe ndio hata mfanyakazi akikwambia mama, naomba niende kwetu, nenda na usirudi.
Kumbe yule kukaa naye pale ndani ndio amefanya mna uzima, ndio amefanya ndoa yako imekuwa imara, lakini unamchukulia poa. Kiswahili cha leo tunasema hivi, usimchukulie poa kwa sababu umemwajiri. Baraka yako inaweza ikawa imetokana na yeye. Ukisoma pia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39 fungu la 5, Biblia inasema toka wakati Potifa alipomfanya Yosefu kuwa msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake, Mwenyezi Mungu akaibariki nyumba ya huyo Misri kwa ajili ya Yosefu. Baraka za Mwenyezi Mungu zikawa juu ya kila alichokuwa nacho nyumbani na shambani. Swali, Potifa amebarikiwa, ila amebarikiwa kwa sababu ana Yusufu, sio kwa sababu yake. Na hizi ni kanuni. Saa nyingine unaweza ukaomba tu ubarikiwe, kumbe Mungu hawezi kufungua majibu ya maombi yako mpaka utakapokaa na huyu mfanyakazi vizuri. Wewe mfanyakazi wako anatofautishwa, wewe unapendeza, watoto wako wanapendeza, lakini yeye hapendezi. Wanakuja kanisani hapo tunaona watoto wamependeza vizuri, wanashine, lakini angalia dada anayewatunza, anayewalea, anayewaangalia hapendezi. Unakaa kwenye nyumba, wao wanakaa kwenye viti vizuri, wafanyakazi hawakai kwenye viti vizuri. Tunayaona hayo na yapo. Mfanyakazi aliyekupikia chakula ndio unampatia mabaki makombo, hali vizuri, watoto wako ndio wanakula vizuri. Ikiwa ni Wasabato wenzangu kama mimi, unanunua nguo za makambi, lakini mfanyakazi no nguo ya makambi. Nguo unanunua kila siku kwa ajili ya watoto wako, kila wiki shopping na nini, ila mfanyakazi no. Na ndio hapo tumezificha baraka zetu. Mtu yoyote anayekaa kwenye hema yako ni sawa na wewe, acha ubosi. Unakuja kanisani na watoto wote, umeweka kwenye gari, mfanyakazi yeye akae tu alinde nyumba. Tena kwenda kwenye jumba la maombi, yupo Pastor Mabamba anahubiri, umebeba na watoto. Mfanyakazi yeye apike alinde nyumba. Amevunja tu kikombe kidogo, umeshamkatisha mshahara na nakata mshahara wako. Kumbe ndio amebeba baraka zako. Niwaambie, Mungu hamleti mtu yoyote bure kwenye maisha. Hata msiposema amina, mnazisema za moyoni. Mungu hamleti mtu yoyote bure kwenye maisha. Anayeletwa kwenye maisha yako, achana na wakuu. Wakuu na waheshimu kwa sababu ni wakuu, hata wao wakishuka chini hautawaheshimu. Anayeletwa ambaye una uwezo wa kumkanyagia, nikwambie, ndio amebeba hatima ya ukoma wako, ndio amebeba baraka zako zote.
Amina.
Nilienda nyumba moja nikawa nakaa, maana nilikuwa naendesha huduma huko, nikakaa nikafanikiwa kukaa kwenye ile nyumba mpaka raha. Unaambia, maana nikawapangia ratiba, nikawaambia tutakuwa tunaomba mambo ya familia, lakini kila siku tunamuombea mwanafamilia mmoja mmoja. Ile nyumba wanaombea mpaka wafanyakazi waliowahi kukaa hapo siku nyingi. Nasema huyu ni nani? Wanasema mbona huyu mtoto ni yupi? Anasema huyu alikuwa ni dada wetu wa kazi, ila siku hizi aliolewa yuko Mwanza. Wanaishi kwa mapenzi mpaka raha. Mfanyakazi wako hujui alikotoka, hujui wazazi wake, hujui mpaka future yake, lakini unakaa naye ndani. Watoto wako tu ndio unawazia ndoto kubwa kubwa. Ulishawahi kuwaza huyu ambaye ananisaidia kesho yake inakuwaje? Nani atamuoa?
Ataishi maisha gani? Atakuwaje? Mungu anapoleta hapo amepitisha. Kuna familia moja wamepata mfanyakazi sio wa Kikristo, amfahamu Yesu, akapata paka imani, akawa ni mtu wa Mungu. Haleluya! Wewe Mungu amekuletea, tunaita wapagani. Actually sisi ndio tunawagua bagua watu wapagani, lakini sisi ndio tunajiona kama sisi ndio bora. Umeletewa sawa mtu asali, lakini wewe unasali na watoto wako, unanunulia watoto wako vitabu vya kiroho, lesoni, vitabu vya nyimbo, sijui nini. Mfanyakazi huna habari na umeridhika hata hivyo hivyo, una exposure lakini mfanyakazi wako hata una mpango wa kumpeleka yeye kwamba Mungu amenipa huyu kama baraka na mimi nimbariki, akasome kidogo walau ka Kiingereza. Kazi yako kukatisha mshahara, umevunja kikombe, umevunja kijiko, umefanya nini? Na nitakukata mshahara, na ndio maana ubarikiwi. Afu unakaa unaombaomba tu hapo, unafunga funga, unafunga funga na kuomba. Baraka nyingine haziji kwa kufunga na kuomba, zinakuja kwa kutendea wema watu wa chini. Mfanyakazi anamwambia Naamani. Naamani hakuomba wala hakuwa na mpango wa kuomba. Ngoja nikwambie, Naamani alijui sabato unayojua. Naamani hajui Mungu wako na wala hakumjua. Naamani alichokijua tu ni kutii sauti ya mfanyakazi. Wewe mfanyakazi ndio unaona hajui, hana lolote, hawezi kuambia kitu chochote, ana exposure gani, amefanikiwa? Kama angefanikiwa mimi ningemwajiri. Lakini nikwambie, neno lake ndio linaweza likaponya ukoma wake. Naamani anasaidika, anatibika kwa sababu ya mfanyakazi wake. Nikutie moyo wewe ulioko hapa Manzese, chukua karatasi yako, andika jina la mfanyakazi wako pale dukani, pale nyumbani, mtu yoyote aliye chini yako, andika jina lake, maana huyo nina hakika ndio ana baraka zako. Wewe ambaye unatazama YouTube, andika hapo chini kwenye comment kwamba Mungu mkumbuke fulani, andika mfanyakazi wako, mtu aliyoko chini yako. Mara nyingi tunaombea watu, acheni ubinafsi, ombea watu hata waliobaki kwenye maisha yetu, watu wa chini kabisa kwenye maisha yetu, watu ambao kimsingi hawana title yoyote. Na hilo ndiyo neno la Bwana